Hivi injini nani aliyofungua?
Alifungua dogo.
Mbona vifaa humu sivioni?
Vifaa vingi liweka chini huko.
Sasa kila siku mimi naongea kitu kimoja. Mnapofungua injini vifaa vyote viwekeni sehemu moja. Sio hiki unakuta kule, unakuta kule. Hapa yote iko tupu kabisa hii. Tupu kabisa hii. Halina vitu.
Oh, sema kaka. Kaka, niko nataka nikwambie jambo moja. Sema life unaloishi na mkeo unaenda rongi sana kaka. Kutokana nini ujue? Yaani una maisha fulani hivi ya kikuli, alafu mwanamke mimi ninavyojua mimi mwanamke inabidi umuende umfanye mambo mazuri. Ila upo kama mkuli yani. Umeona? Yaani kila siku wewe una kesi na mkeo, mara leo umembutua, mara kesho sijui hivi, kesho yake umekuja hapo umevurugwa, kazi haziendelei. Brother, sikuelewi brother, kwani usibadilike tu uishi maisha mazuri, mtengenezee maisha mazuri mkeo. Ili hataki tembea huko majirani wenyewe wanasema da kweli bana yule pale mke wa fulani kaseki. Sasa ndugu yangu unakuwa kama muuza bucha.
Unajua nini? Sikiza nikwambie. Tena sikiza kwa makini sana. Unajua sisi wanaume inatakiwa hata ndani ya nyumba uonekane ni mwanamume. Na usiishi kupitia anavyoishi mwanamke. Mwanamume inabidi uwe na misingi yako ambayo mwanamke anatakiwa aifuate hiyo ndani ya nyumba. Nyumba moja hujengwa na mwanamume huyu mmoja. Hamwezi kusimamisha nyumba imara eti kupitia mwanamke na mwanamume. Huo usemi mimi naukataa. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapokuwa na mwanamke.
Sasa kwa mwendo huu kaka, kama utakuwa unazitaka ratiba zote za mkeo uwepo nazo kichwani, utafanya kazi saa ngapi? Kwa sababu utataka ujue asubuhi kaingia wapi, mchana ule ana kapika ka vitu katoa wapi, gengeni anaingia saa ngapi, usiku anapika saa ngapi, analala saa ngapi. Unadhani kazi zitakuwa zinaendelea? Ndio maana unakuja kazini utulii. Kaka, majuzi umekuja hapo hujapoteza hata muda. Huyo na matatizo nyumbani, umeingia nyumbani. Jana ndo kama hivyo umekuja hata dakika 30 hujachukua, kama umepita tu. Umefika hapo harakati sijui ziko hivi hivi nyumbani bana, hapajatulia paka jamaa akaleta issue zake hapa. Tumeshindwa kufanya kwa sababu wewe ndo kontawa, ibidi tupe maelekezo, hatujamaliza kazi kwa sababu yako wewe. Umeona? Tengeneza maisha mazuri na mkeo bana, ishi naye vizuri. Kwa nini usimpe nafasi akawa huru kama mwanamke anaishi maisha mazuri kwenye ndoa yake? Lakini blaza, huko nakwenda sipo, ila unajiona upo sawa.
Ili duka ni la nani?
Uko la kwako Kaseke.
Mimi nani?
Kaseke.
Mimi ndo Kaseke na ndo mwenye duka hili. Na shughuli zinakwenda.
Shughuli zinaenda.
Wewe unapata kula kupitia.
Kaseke.
Sasa ukisema shughuli haziendi ni shughuli gani? Jifunze kitu kimoja. Kama unataka uwe mwanamume imara, basi usikubali kuyumbishwa na mwanamke. Sawa? Mwanamke anatakiwa afuate maisha unayoishi wewe. Hawa ni wanawake tu. Lazima msikilize mwanamume. Mwanamume kwenye nyumba ndio kichwa, sio mwanamke. Hakuna vichwa viwili eti kwamba mwanamke na mwanamume. Hiyo kauli kataa. Kubali kwamba kichwa cha familia ni baba na baba ni sisi wanaume.
Na mimi sitosikiza sana maneno yako.
Ukikua utaelewa kila kitu. Utoto tu ndio unaokuchanganya, kwa sababu wewe mpaka sasa hivi huna hata ndoa hii moja na wala hujui thamani ya mwanamke.
Muda bado, ukifika mimi nitaoa. Ngoja kwanza nile ujana.
Sasa kama unakula ujana, basi ndio ujifunze kupitia sisi ambao tumeoa.
Na kutoka
Huku kote wazima, nitoka sokoni nikaamua nipitie hapa. Karibu. Asante. Mama, mimi nimetoka sokoni nimeamua nipitie hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Mamangu, mimi nimechoka kwenye ile ndoa. Mama, ndoa ina manyanyaso, ina mateso mama. Hata amani ya ndoa yangu mimi sioni mamangu. Kwa hiyo nakuomba mamangu, nisaidie kwa hili. Mimi nateseka mama. Amani iko wapi? Furaha iko wapi kwenye ndoa yangu mama? Kila siku kipigo, manyanyaso, mateso mama. Nimechoka.
Yaani mwanangu, naongelea kuhusu kupigwa. Kupigwa kwenye ndoa ni jambo la kawaida. Eh? Yaani wewe kuna unapigwa. Yaani hata usishangae. Na ndio maana ukaambiwa ndoa uvumilivu. Kwa hiyo mwanangu, hapo inahitajika uvumilivu wa hali ya juu. Tena uvumilie kweli kweli. Na ndio maana siku unaolewa uliulizwa mara tatu. Umekubali kwa shida na raha, ukasema ndiyo. Kwa hiyo mwanangu, vumilia.
Mama, hata kama ndo uvumilivu huo, mimi nimechoka mamangu. Kila siku ngumi, kila siku ngumi mama, napigwa manyundo mama. Mwanaume anapiga kama anapigana na mwanaume mwenzie mama. Leo hii nakuja kukuambia mamangu, kweli unaniambia mimi nivumilie? Mama, kuwa na roho ya huruma, mimi mwanao mama. Basi jali maumivu yangu. Mama, nateseka mamangu, mpaka nimekuja kukuambia mama, imenifika hapa. Mimi nashindwa kuvumilia mamangu. Mimi siwezi mama, nimechoka. Yaani ikiwezekana mamangu, naomba kaivunje kabisa ile ndoa. Mimi sitaki mama.
Yaani kwamba unamaanisha nini? Uachike? Yaani uombe talaka?
Ndiyo mama.
Ai. Tena ufanye mwanzo na mwisho. Kwanza kutamka tu nataka kuachika au kuomba talaka kwa mume wako ni dhambi kubwa. Unalijua hilo? Eh? Yaani umwambie mwanaume naomba talaka. Bibi wewe ni dhambi kama ulikuwa hujui. Na ndio maana ikaitwa ndoa, ndoa uvumilivu. Uvumilivu wenyewe ndo kama huo unapata majaribu. Eh? Hasa kwani kupigwa ni nini? Eti tena nisije nikasikia umeomba talaka kwa mume wako. Mwanangu, nakuomba uendelee kuvumilia kwenye ndoa yako. Na ndio maana siku unaolewa ukaulizwa mara tatu, umekubali kuolewa? Shida na raha, ukasema ndio nimekubali. Sasa mama, endelea kuvumilia. Upo? Tena usije ukasubutu. Yaani mwanangu uachike urudi hapa nyumbani. Uone kama utanifezelesha mimi kwa majirani. Watanichukuliaje? Eh? Mtoto wa kungu kaachika. Hivi unategemea watu wataleta watoto zao hapa kwangu kuja kuwafunda mimi? Eti nitaishi vipi mimi? Yaani sitaki nikasikia eti umeachika au nikasikia mdomo wako unatamka ukaomba talaka kwa mume wako. Marufuku.
Kwa hiyo mama, wewe unakubali manyanyaso, mateso ninayopata kisa kazi yako mamangu. Kweli mimi mwanao mama, mpaka unanifanyia vitu kama hivyo. Kweli mimi mwanao mama?
Wewe ni mwanangu, mwanangu umeolewa. Siwezi kukuruhusu mimi eti ukaombe talaka kwa mume wako. Hiyo biashara siifanyaje na sitoifanya hata siku moja. Sitaki unitie aibu. Wewe unajua kama ukiachika ni fedheha kubwa hiyo. Eh? Ndio uvumilivu, uvumilivu ndo kama huo. Endelea kuvumilia mwanangu. Vipi?
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa, acha niende, maana yule mwanaume kanipa nikichelewa tu ngumi mangumi. Ila mimi nimetoka ile ndoa.
Yaani mwanangu iko hivi. Unasikia? Hebu jaribu kufikiria pale unapokosea, jirekebishe. Wewe kuna sehemu unakosea ndio maana jirekebishe mwanangu. Hebu kaa ufikirie mara mbili mbili. Kuna sehemu wewe unamkosea yule bwana.
Mama tu anamtetea kila siku mpaka usikie mimi nimekufa na mimi.
Ndugu yangu wewe anko, inatakiwa kwanza unielewe mimi nakwambia kitu gani. Sawa? Najua ni shemeji yako na wewe ni dada yako, lakini wale wamefunga ndoa, ile ni ndoa. Siku zote ndoa inatakiwa hiyo ina busara. Anko, unatakiwa uwe na busara. Haya, lakini ukisema utumie nguvu, sawa, jaziba hasira, utaharibu. Inatakiwa usiharibu. Kwanza nataka wewe ujue kwanza unaongea na anko, mimi ni anko wako.
Sawa anko.
Hii nataka utambue unaongea na anko wako.
Ndio anko.
Haya.
Sawa anko, mimi nimekuelewa.
Haya.
Lakini anko, yule shemeji yangu hana nidhamu kabisa. Yaani hana akili kabisa. Inafika wakati anko nadhalilika mimi mpaka dada yangu. Si umenielewa anko eh? Hasa ikifika wakati anko mambo yakajirudia, itakuwa ni hatari sana kwangu. Au kwa upande wake pia shemeji yangu. Mimi sitakubaliana na mambo yake anayofanya shemeji yangu. Mimi nakwambia ukweli anko.
Nisikilize anko. Siku zote mwanaume anatakiwa na kolomelo.
Mimi nalo anko.
Sasa wewe hauna.
Nalo anko.
Kwa nini unakutumia nguvu?
Situmii nguvu anko.
Ila
Ila mimi nataka kwa yule shemeji yangu, yani ana akili anko, ana akili kabisa. Hawezi kufanyia dada yangu mambo kama yale pale anko. Si umenielewa anko?
nisikilize, nimekwambiaje?
Ah.
Kitu kikubwa ambacho kinachotakiwa, sawa, kuwa mvumilivu, alafu ile ni ndoa. Sawa? Watu wenye ndevu siku zote ni watu wenye busara na hekima. Sasa ndevu zako sijajua unazitumiaje. Hebu punguza hasira kwanza. Wewe mimi ni mama yako, ili nyonyo eti wewe umenyonya. Sasa kwa nini ulisikilizi hili? Kwa sababu hapo uongee na mimi, unaongea na nyonyo.
Anko, mpaka hapo mimi nimekuelewa. Maneno yako nitafanyia kazi anko.
Lakini nataka nikwambie kitu kingine yangu. Kama atajirudia kama ya awali, wala mimi sitakufuata, nitamaliza mwenyewe.
Anko, mbona tuelewani? Hebu sikiliza kwanza. Hebu ingia ndani kaniletee kwanza maji ya kunywa, punguza hasira. Kaniletee maji ya kunywa ndani.
Maji baridi hamna mjomba.
Kaniletee maji. Sasa nyumba yako mimi sema maji ya kunywa una. Nitakuacha bao mimi.
Sawa mjomba.
Niletee bwana, leta mama kitoto bwana. Kwa mtu mzima bwana. Hebu niletee maji ya kunywa mimi. Wewe unatumia hasira, ile ni ndoa. Eh? Labda dada yako kuna vitu anachanganya changanya huko. Kule jamaa sigombana. Tumia hasira bwana. Funga vizuri geti hilo, nimetumia jana tu.
Vipi mume wangu, mbona hapa?
Kwa unatoka wapi?
Mimi nimetoka sokoni.
Sokoni eh? Kwa hiyo sasa hivi humu ndani tumekuwa wanaume wawili, si ndio? Kwa hiyo wewe una maamuzi yako. Unatoka tu. Ukijisikia unatoka tu, si ndio maana yake?
Hamna mume wangu, mimi nimepitia sokoni nikaona sio mbaya nikamsalimia mama.
Aha, kumsalimia mama. Kwa hiyo hata kuniaga umeona shida. Kwa sababu yule ni mama yako, basi kila muda anaenda kusalimiwa. Unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, si ndio maana yake?
Mume wangu, naomba nisamehe.
Nile nini sasa hivi? Nikusamee nile nini sasa hivi? Una akili sawa sawa? Una akili sawa sawa? Una akili sawa sawa? Twende ndani. Habari yako shemeji?
Sijaziandika. Halafu wewe hivi dada yangu unamchukuliaje? Dada yangu amekuwa punching bag. Wewe ndio umekuwa bondia, unafanya mazoezi kwa mwili wa dada yangu, si ndio? Dada yangu muda wote ni wa manyanyaso, mapigo. Kila kitu unamfanyia yeye, si ndio? Hivyo unaichukuliaje familia yetu? Unanichukuliaje mimi?
Sikiza nikwambie. Wewe usijitoe ufahamu.
Unaweza kuniambia nini mpaka nikakuelewa mimi?
Usijitoe mfahamu. Alafu usiwe mpumbavu wa akili. Yule ni dada yako na mimi ni shemeji yako. Nimemuoa yule. Kwa hiyo nina mamlaka naye mimi, sio wewe.
Una mamlaka na dada yangu mimi? Wewe una mamlaka na dada yangu mimi? Ndio unampiga vile? Ndio mamlaka uliyopewa pale nyumbani?
Hivi unajua kwamba nimemuoa yule na anaishi kupitia mimi. Kwa hiyo lazima afuate sheria ambazo nataka mimi, sio unazotaka wewe. Alafu tambua kitu kimoja. Mwanamume yoyote ndio kichwa cha familia, sio mwanamke.
Una ukichwa wowote, wewe ni shingo tu. Una ukichwa wowote.
Naona la kuongea huna.
Mbuzi mmoja wewe.
Wewe cha kuongea huna. Sasa kama huna cha kuongea, ni bora ukafanye shughuli na watoto wenzio wale wanaochezea baskeli kule vifuu vifuu, kafanya nao hizo kazi.
Oa mwamba, hivi unanichukuliaje? Hivi unanichukuliaje? Yaani wewe ni nani?
Hivi una mamlaka kunikamata mimi? Una nguvu gani za kunikamata mimi? Ikiwa na uwezo wa kukulisha wewe asubuhi, mchana na jioni.
Acha bana maneno ya kijinga, huwezi kunilisha mimi, huwezi kunilisha mimi. Huwezi. Tulia. Tulia bwana.
Unanipiga mimi? Unanipiga mimi?
Tulia naye bwana.
Unanipiga mimi?
Huwezi kunilisha mimi mbwa wewe. Bosi wewe kavu nini?
Achana nayo, twende zetu.
Bosi wewe niache nimuonyeshe, niache nimuonyeshe.
Kwanza tena na wasubiri, umesikia bro?
Nitafutie kesi na familia yangu, sawa?
Bro, subiri.
Oa. Nakuja kukuzingua wewe.
Sasa ndio maana shemeji yako acha.
Shemeji gani bwana, mpuuzi mmoja tu, achana naye. Kavu tu mmoja huyo.
Twende, mimi ndo nilopotea njia.
Haya ni mambo ya
Oa,
Bosi nao tulia bana, wewe ni mtu mzima bana.
kuoa mwenyewe kuoa.
Biashara kupigana na mtoto bana.
Niachie, niachie.
Tulia bana. Tena.
Twende.
Niachie. Nitakutafuta.
Na sio wewe tu, hata mjomba.
Tulia bana na wewe.
Niachie, niachie.
Sawa, nenda bana.
Siku zinavyozidi kwenda mimi sielewi mjomba wangu. Naona matatizo yanazidi kwenye ndoa yangu. Alafu mbaya zaidi, kila nikimweleza mama ananiambia nisitoke kwenye ndoa, nisije nikaharibu sifa ya kazi yake mjomba wangu. Ndio maana nimekuja kwako ili uweze kuongea na mama yangu ili mambo yaende sawa kwenye ndoa yangu. Mimi nateseka mjomba, naumia kila siku, vipigo mimi, manyanyaso mimi mjomba. Ndoa gani mjomba hiyo? Mimi sina amani nayo kabisa.
Haya, labda mimi niongee kitu kimoja anko. Katika watu ambao hawapendi wewe uteseke, mimi namba moja. Anko, mimi sipendi uteseke hata kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakwambia kwa haraka haraka, mimi nitakaa na mama yako. Nitajitahidi nimwambie kwamba kwa nini akusikilizi? Kwa nini upate tabu? Kwa nini upigwe? Mama yako bado yuko hai. Sasa kama mimi mjomba nipo kwa ajili yako, ili swala mimi nitalivalia njuga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haya, sio mpaka vizuri hapo? Kwa hiyo sipendi ufanye mambo ya kitoto, mama naye anakuwa kuangalia tu. Sipendi unakuwa unapigwa hivi, mama anakuwa kuangalia tu. Nachokitaka mimi, wewe uwe na amani. Nachokitaka mimi, wewe uwe na furaha.
Sawa mjomba wangu, mimi nimekuelewa. Naomba nisaidie mjomba. Ndoa hamna amani, ndoa vipigo mjomba wangu, manyanyaso kila kukicha. Ona mjomba, kweli mjomba wangu.
Yaani na mimi nisikuficha yangu najiuliza kwamba huyu mwanaume kakupigaje pigaje ngumi mpaka umevimba humu mote humu, imekuwaje? Au nyundo?
Mjomba, huwezi amini hii nyundo mjomba wangu.
Lakini mimi niseme kitu kimoja, wewe kuwa na amani. Sawa? Kuwa na amani. Mimi ni mtu mwenye busara zako. Kwa sababu mimi ni mama. Mjomba siku zote ni mama. Wewe umenyonya hili ziwa langu. Umenyonya. Kwa hiyo anko, mimi nakwambiaje, mbele yako nyuma yangu RIP. Yaani angekuua ningempeka polisi, na kama Israeli angekuchukua na yeye, naye ningempeka polisi vile vile Israeli. Sasa nakwambiaje, wewe usiujala bado. Kama ujala, nenda ndani, fungua kabati, kuna kipolo cha jana. Katina marage kula upumzike pale, mimi nitajua jinsi ya kufanya. Niachie mimi yangu. Sawa? Kila kipolo nundu zinakaa sawa hizo. Nenda kale kipolo. Mjomba, najua unateseka, wewe niachie mimi mjomba, hadi kutembea kabisa, muonekano wako kutembea una maskini ya Mungu. Au nyundo kapige na kwenye miguu. Shikamoo.
Mbona nitisha?
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Wewe dada una watoto wangapi?
Wawili kwa hiyo wajui.
Watu nisikilize kwanza. Sasa kama una watoto wawili, kwa nini mtoto wa kike umtetei haki?
Kivipi?
Okay, vipi? Wewe huyu wewe yule mtu kaolewa.
Sijui.
Siku zote ndoa ni ya mahaba, ndoa ni ya faraja, lakini yule kaolewa kafika kule ni mtu wa kupigwa ngumi yeye tu, kila siku anapigwa ngumi yeye tu, mara nyundo, kongo usoni, masu nini, gongo usoni. Wewe kweli, afu wewe unaliangalia kama mzazi, wewe uko sahihi?
Pigwa na nyundo?
Sasa kapigwa na nini?
Ah, sio kweli. Hawezi kupigwa na nyundo.
Na nisikilize basi dada.
Hawezi kupigwa na nyundo bwana we.
Wewe mtu anapigwa na nyundo, wewe unaliangalia, mtu anakuambia hata mimi sitaki aibu, si hivi, rudi kule kule. Wewe dada wewe. Wewe
Wewe sikia nikwambie kitu kakaangu. Yule ameolewa. Na wewe mwenyewe ukiwepo shahidi. Sasa kama mtu ameolewa kupigwa si kupigwa kawaida tu vipi?
ndio kila siku. Ndio kila siku.
Ah, kama ana adabu mwache apigwe.
Sasa mimi kama nipo mjomba mtu yule kanyonya ili ziwa ili, nasemaje? Lazima livalie juga ili swala.
Wewe sikiliza nikwambie kakaangu.
Unasemaje?
Yule mtoto tumeozesha, na wakati tunaozesha na wewe ulikuwepo.
Kwa mali?
Kwa hiyo wewe unataka mimi nichukulie poa poa tu, yani amekosea kwa mume wake amepigwa, arudi hapa nyumbani na uso.
Kwa mali ipi?
Kwa mali ipi hiyo hiyo aliyotoa?
Eh? Ye 500,000.
Wewe ulikubali. Hiyo hiyo, hata kama 200 hiyo hiyo.
Wewe sasa nakwambiaje?
Hapa nyumbani harudi.
Mimi nakwambiaje kama niko hapa na mimi ndio mjomba wake, ile ndio mimi naivunja.
Kama umemuoa yule binti, nenda kavunje ndoa.
Wewe semaje dada?
Na ukivunja hii ndoa, undugu wa mimi na wewe kuanzia leo haupo.
Ufe.
Ufe, nenda kavunje ndoa.
Ufe. Nakwambiaje wewe ndugu ufe.
Nasema kavunje nikuonyeshe.
Na undugu ufe.
Na utakufa kweli.
Ufe.
Nenda kama kweli wewe mwanaume, kaivunje ile ndoa.
Mimi mwanamke. Wewe dada tuheshimiane bwana.
Utajua mwenyewe. Utajua wewe.
Wewe vipi wewe?
Vipi hiyo vipi?
Nimeshakupinde.
Kama ya kwako. Lete ndoa yangu. Wewe rudisha hiyo ndio kitunguu.
Unasemaje?
Pumbavu wewe.
Wewe unasemaje dada?
Nasemaje umesikia? Ah, subiri wewe.
Wewe.
Wewe ungekuwa mwanamke wewe singekuozesha wewe.
Unasemaje?
Wewe nimesema hiyo umesikiaje?
Ah, kuja hapa wewe. Mimi mwanamke. Kama mwanaume toka nje unioe. Toka nje.
Siji.
Wewe unasemaje wewe?
Siji.
Dada jiangalie wewe.
Nishajiangalia.
Wa maisha tu.
Toka hapa.
Mtoto mdogo mchawi.
Chai mwenyewe.
Wewe vipi?
Pumbavu wewe.
Wewe wewe mtakumwaga maji wewe.
Tena uwe na adabu. Wewe.
Wewe toka nje.
Sito.
Nitaisogeza nyumba pembeni hiyo.
Sogea kama na wewe.
Wewe mtu gani wewe? Mtoto kama mwekundu kama embe. Wewe mikakatu. Wewe vipi wewe?
Wewe mjinga ni.
Utaenda kumuoa mimi sasa.
Na hapa arudi.
Anarudi.
Arudi hapa.
Wewe.
Ah wewe. Hapa arudi.
Baba mwanangu, hujambo? Sijakuona leo toka asubuhi nikajua biashara itakuwa mbaya. Maana mteja wangu nisipokuona naumia sana.
Naomba niwekee nyanya.
Za mchuzi eh? Najua staili zako. Hujawahi kufeli ndio maana mzee ndo atikisiki. Ah, mtoto wa kike bwana kujipikilisha bwana.
Na karoti hizi shilingi ngapi?
Hizo 100 100.
Naomba niwekee sijui chungu, naomba niwekee nyanya chungu.
Za 200 eh? Hizo hapo.
Haya, bamia
Za 200 eh? Hizo hapo.
inakuwa shilingi ngapi?
Mpaka hapo 600.
Naomba na
Nyanya chungwe za 200 na kujua vimchuzi vyako lazima uweke hatari.
mama bwana.
Asante mwanangu.
Haya, asante naye mama.
Mimi nashukuru.
Takuja tena.
Haya, karibu.
Halo. Si mtu anakuwa ukang'ang'ana anapigwa mpaka kakonde jamani.
Kitu alivyotoka paka piga shaka.
Wana moto waliojaa mtaani kukang'ang'ania mwanaume mmoja. Lo.
Jamani, nyumba zina siri.
Kwa wanaume gani wamejaa mtaani kote kang'ang'ania mmoja na
Mama, mimi naomba niende mama.
Pole mwanangu.
Asante.
Yaache kama yalivyo. Cheki usoni huko.
Pole tena.
Kaka chomwa na moto. Haya, niwahudumia nini?
Mimi sasa karoti, kitunguu na hoho na nyongeza leo pia ninataka.
Baba usijali. Unajua tabia yenu sio.
Tabia sio nzuri vipi mama bwana, si wenyewe wateja wako vile vile.
Mbona binti mwenzenu yule jamani?
Sisi tumesema mwanaume bwana. Sisi tumesema binti mwenzetu, ila tunamshauri tu kwamba ndoa sio lazima ung'ang'anie. Kwa sababu
Jamani, usiku mrefu kuna mambo mengi watu wanavumiliana, mnajua hilo?
haya tu.
Ah, safi kwema.
Shema. Kwema.
Yako. Ah, niambie mama.
Safi, mbona una siku kadhaa hujatokea alafu mimi hela kula imekata.
Yaani mke wangu siku mbili tu, siku mbili tu nalalamika hela kula.
Sasa mimi hela kula kuanzia asubuhi mpaka jioni naitoa.
Basi sawa. Nadhani ngoja niende kazini nikarekebishe mambo, jioni nitapita nitakurekebishia.
Sema unanipitishia alafu yote tunapeleka kwa mke wako.
Ah. Yaani hakuna kitu ambacho sikipendi. Yaani nachukia sana hiyo kauli ikitoka katika kinywa chako kuhusiana na ule mwanamke mle ndani. Tena ukinitajia nazidi kusikia kichefuchefu. Kwani uniamini shuka na kupenda wewe? Ha? Emgusa moyo wangu. Eh? Unasemaje?
Shu shu shu.
Yaani jinsi ninavyokupenda mke wangu.
Kweli. Sawa, mimi hapa ndo naenda kupika. Kwa hiyo lako si.
Ah, nitakuja na tena kama unaenda kupika na chakula pia niwekee. Eh. Haya.
Na msemo mmoja unasema hivi, mficha uchi siku zote hazai. Sasa wewe inavyofika wakati kuna matatizo, alafu unanificha mimi mdogo wako, dada yangu, itakuwa ipendezi kabisa.
Kaka, ina haja gani ya mimi kukuficha wewe? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Isitoshe, mimi niko tu vizuri, ndio maana umenikuta hadi naosha vyombo kakaangu. Na ningekuwa siko sawa ningekwambia, maana ni ndugu yangu, ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo ndoa hofu kabisa. Mimi niko poa.
Kwa dada yangu nataka uniambie huyu bwana kabadilika siku mbili tu hizi, ndio Roho Mtakatifu kamuingia sasa hivi kabadilika upigu. Dada yangu, usinifiche bwana, mimi ni mdogo wako niliyobaki na wewe ndo dada yangu pekee hapa mjini. Kwa nini unifiche mimi mdogo wako?
Kaka, mimi niko sawa. Kwa nini sasa nikudanganye? Sipo sawa alafu nikwambie niko sawa. Niamini kakaangu, mimi naendelea vizuri.
Kweli dada yangu?
Kweli sina matatizo yote na mume wangu. Mume wangu mimi amebadilika kaka. Ningekuwa na matatizo mara ngapi nakuja nyumbani kusema. Sina matatizo sasa hivi, ndio maana umeniona nimetulia.
Dada yangu, mimi sitaki kupoteza na mimi sitaki matatizo na mtu. Sawa dada yangu? Yaani bora nife mimi lakini wewe ubaki salama katika dunia hii dada yangu. Nakupenda na wewe unajua ile swala kwamba mimi nakupenda dada yangu. Si umenielewa?
Kakaangu, mimi naomba nikutoe hofu. Mimi niko mzima wa afya tele kama unavyoniona. Sina tatizo lolote. Isitoshe nikiwa na tatizo mimi siwezi kuficha kakaangu, niamini sawa?
Maana mimi mambo yote haya mjomba asingenikataza mimi sasa hivi yule na bwana wako mimi sasa hivi ningeshagawana majengo ya serikali. Uko mochwari mimi ningekuwa jela. Kwa hiyo mimi ninapokuja hapa naona zidi kunificha, mimi nakubaliana na wewe dada yangu. Kama uko sawa sawa, kama upo sawa sawa.
Vipi nyumbani? Mama naye anaendeleaje?
Ah, nyumbani namshukuru Mungu, mama yuko salama. Jana alikuwa anakuulizia. Unaona sasa nilipopita hapa nikabidi nikupitie dakika moja dada yangu nikusalimie na mimi naelekea kwa mzee huko juu.
Na kweli maana nimemsusa muda mrefu sija kumuona.
Unaona?
Ila tu mwambie nitakuja.
Na bwana kaenda wapi?
Ameenda huko kazini kwake genge. Si unajua tena kushinda shinda hapa nyumbani hata anapendelea basi.
Ah. Sasa dada yangu, mimi ngoja nikapandishe hivi juu basi.
Vipi?
Niambie shoga yangu.
Kuja kwangu hapa na binti yangu yule nataka umpe maana. Kwa hiyo ndo nimekuja. Nimeambiwa wewe soma, kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa je kuyapanga au kuyajenga.
Yangu hata usijali. Yaani kwa hilo, yaani wala usiwe na wasiwasi. Mimi ndo kungwi. Nitamfunda huyo na atafundika hata kama alikuwa jeuri, atakaa kwenye mstari. Na hata kama akipigwa kwa mume wake, haji kurudi kwako, hata kalala na njaa haji kusema.
Sasa sawa.
Hajakwambia amelala na njaa inahusu. Atapambana huko kwa hali yake.
Sasa nilichokuja hapa shoga yangu, tupatane kiasi gani cha hayo mambo.
Kwa kiasi, kwa sababu wewe mimi nakujua, shoga yangu, usiwe na wasiwasi. Mimi bei utanipa, lipe tu 150,000 inanitosha.
150,000 shoga yangu ni usawa huu nyingi, ndio usawa mgumu.
Najua hali tete. Lakini kutokana na vifaa ninavyonunua hela nyingi. Unajua sasa hivi vifaa vimeongezeka, sio kama vitu vilikuwa tunafundia zamani. Sasa hivi kutokana na watoto wenyewe jinsi wanavyoenda, kwa hiyo vifaa vinaongezeka vya kufundia mwali. Kwa sababu vifaa peke yake vinagharimu 30,000.
Hata kama sinunui shoga yangu, inabidi unipunguzie.
Hapo sasa nitakutolea 2,500.
Ndo ningepunguza hata 20,000 nikakupa 130,000.
Haya, sasa hapo tena mimi tena 100,000. Basi haya usijali.
Haya, nitashukuru. Asante.
Yaani wala usijali.
Asante shoga yangu.
Yaani hapo kwenye kuhusu kufunda, nitamfunda.
Yote yote usibakishe hata kidogo.
Yaani kila kitu nitampa, kila kitu nampa na maana yake. Haji kutoka kwenye ndoa yake. Hata akipigwa huyo atoki huyo.
Eti.
Ala, hata kana na njaa. Kwanza haji kusubutu kukwambia nimelala na njaa inahusu.
Bora shoga yangu.
Hivyo hivyo. Kwani kwa hilo hata usijali.
Bora.
Wewe umejuaje? Ah! Nasema hivi, wewe umejuaje? Hiki nini?
Si chakula hicho mume wangu.
Chakula eh? Ndio maana nakuuliza umejuaje? Yaani huko nimetoka huko naona tumbo inaunguruma minyo, nikaona hapa niende nyumbani. Na kutokana wewe unakuwa na akili, umeweka vitu.
Sasa mume wangu ndio unakula bila kunawa jamani, mbona hivyo lakini sio kulaje bila kunawa?
Ah! Wewe nimenunua kwa hela. Ah! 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 Nani kapika?
Mume wangu mimi
Ah, wewe ndo umepika? Wewe umepika hivi ili unikomoe. Hii michanga imetoka.
mume wangu mbona muda wote nakula hapa, mbona sikusikia michanga?
Kwa hiyo mimi mweu, mimi mpumbavu, mimi sina akili, si ndio?
Sijasema hivyo mume wangu. Nimekula chakula lakini sijasikia mchanga wowote.
Kwani mimi nimekula nini? Alafu unapata wapi kiburi mimi nikiongea na wewe unanijibu? Nisamehe na mambo yako ya taifa hili. Ujinga, nitakuua, nitakuua. Si unakufa kufa. Unanipigia ubobo na michanga michanga hii. Mbavu. Tena wewe kufa vizuri hapo.
Chanzo cha matatizo ya dada yangu yote ni wewe. Sasa sikiza nikwambie kitu shemeji yangu. Kama ikitokea dada yangu akafariki, sitakubaliana na wewe. Nitahitaji dada yangu yule ambaye ulimchukua kwetu. Huyu maiti utamla nyama.
Wewe una kisa sasa.
Na akili sawa sawa.
Na unajua hicho unachokiongea?
Ndiyo naelewa nachokiongea.
Sasa acha upuuzi wako. Sawa? Yaani wewe ni mtoto mdogo sana. Alafu hujaniozesha wewe yule mwanamke. Sawa? Mimi ni shemeji yako.
Afu nyie hivi nyie mna akili timamu nyie?
Kuwa na heshima na mimi.
Eh? Yaani mwanangu ndio anichanganye na nyinyi mnichanganye kwa sababu gani eti? Hivi nyie wajinga eh?
Kanye mwanao.
Tena wewe ndio yaani unyamaze. Pumbavu nyie.
Wewe na mama mengine unataka mwenyewe. Nyamaze nini?
Nimetaka kitu gani na wewe? Kwa mimi nimefurahia mwanangu alazwe humu ndani eh? Si ndio? Wewe mjinga nini wewe?
Ulikuwa unafurahia kazi yako.
Pumbavu wewe. Unaongea nini wewe? Eh? Unaongea ujinga ujinga hapa? Pumbavu wewe. Yaani baada ya mfikiria mgonjwa ndani anaendelea vipi, mnaitata ujinga hapa. Yaani mnakubwatizana bwatizana hapa.
Ongea na mwanao mama.
Pumbavu yeye. Wewe usiongee. Nakwambia wewe usiongee. Tena wewe tena unyamaze hivyo hivyo. Mjinga wewe.
Niambia atakufa mtu hapo au tumekuja kumzika.
Jamani, jamani, jamani. Kaka, samahani. Hapa tuko hospitalini na hatuko nyumbani. Sawa? Hapa kuna wagonjwa wengi wamelala huko wodini, hawahitaji makelele. Tunahitaji mnyamaze. Kama mna mambo yenu ya kifamilia mtaenda kuyamalizia nyumbani. Tumeelewana eh? Tumeelewana mama? Nani ni mgonjwa wa Aziza?
Mimi hapa.
Ni nani yake?
Mimi hapa mamake, mimi mwanangu.
Naomba unifuate.
Napenda kurundika vitu kama nini? Unarundika tu humu ndani sasa. Yaani vitu weki vitu hata kwa mpangilio bwana.
Oh, vipi? Wewe jamaa bado hajakuja.
Jamaa nafikiri atakuja muda sio mrefu kwa sababu alipita hapa. Kaangalia mzigo wake tunaofanyia kazi. Kwa muda sio mrefu atafika.
Oa, hebu njoo mara moja. Njoo mara moja tuongee. Vipi biashara?
Biashara iko vizuri bosi. Unaona watu wanakuja kuja, ndio hivyo tunatengeneza, mambo yanaenda fresh. Sema vitu naye ndio hivyo vinapungua pungua, lakini mambo sio mabaya.
Oa. Unajua tunaaminiana au sio? Kwa sababu tumeshafanya kazi muda mrefu, kwa tunaaminiana. Sasa mimi sitakuwa hapo kama siku mbili. Umeona? Sababu kuna matatizo ya kifamilia. Unaona? Kuna matatizo ya kifamilia ambayo najaribu kuyaweka sawa. Kwa hiyo uaminifu wenu ili maisha yaende ni nyinyi.
Kuhusiana na makini bosi, hiyo ndo wasiwasi. Lakini tungependa tujue, maana siku hizi wewe unakuja na kutoka, unakuja na kutoka, unatuacha wenyewe hapa tunapambana hivyo, unakuja unaulizia kazi inaendeleaje, eh? Au tuambii, wewe unasema tu matatizo ya kifamilia, labda ungeweza kutuambia matatizo ya kifamilia ni makubwa sana au vipi? Kama ingewezekana.
Ndio maana nikasema ni matatizo ya kifamilia. Endapo nitahitaji msaada wenu, basi tunaweza tukafunga duka ili tukashirikiane katika matatizo nilionayo. Lakini kutokana naweza kuyasave mwenyewe, ndio maana naambia kwamba kazi iendelee, yani angalieni kazi kwa usalama zaidi, kwa sababu tunaishi kupitia hili, au sio? Wewe ulinzi wenu nyinyi, sio tena jamaa ndo vile sipo nyinyi
Hiyo hamna.
Mwisho wa siku nakuja, alafu yule jamaa alimwambia ajiandike jina hapa Kaseke, mbona hajafika?
Jamaa mwenyewe hayupo.
Kwa sababu wao sasa inatakiwa
Sasa kama vipi inawezekana unaanza kuangalia mtu umemwambia tangia juzi mpaka sasa hivi.
hapa nataka niandike jina langu, yani kwamba kila mtu akipita anajua kwamba hili duka ndo la Kaseke mwenyewe.
Kweli.
Lakini mimi siko fresh.
Sema yule jamaa kuna mzigo wake atakuja kuchukua. Sema mzigo umekutosha.
Shika maji.
Ndoa ishamaliza.
Umemeza dawa? Saa ngapi?
Angalia hapo utaona.
Ah. Pole mke wangu. Unajisikiaje?
Anajisikiaje? Unaona mwana swali gani huyu?
Nauliza unajisikiaje?
Unajifanya unamjali wakati kila muda unamtia ngumi. Kweli? Wewe anko unamtia ngumi mwanangu mimi kweli? Yaani muda utika, muda utika kama John Cena, unamtia ngumi muda wote mpaka masikio ya Mungu anapoteza mwelekeo kabisa. Sasa hivi anauma huyu. Anakuja midawa kwa kutwa mara saba kweli? Binadamu anakunywa dawa kutwa mara saba. Hivyo unachukuliaje sisi? Sasa nakwambiaje? Iwe mwanzo na mwisho, ikijirudia tena wallahi billahi. Nakwambiaje? Hilo swala sio, yaani sio kuelewa. Yaani ni swala sitolielewa kabisa.
Sasa baba.
Wewe usiniite babako mimi, mimi babako mimi. Sitojali mtu wa mali, sitojali kitu chochote. Kwanza tunakudai 50,000 mpaka leo hujamalizia. Unampiga tu mtoto wetu. Mtoto mzuri kama huyu unamtete ngumi.
Kwa nisiongee?
Unasema wewe mimi nitakupakua wewe. Nitakupakua. Umeelewa wewe? Meno kama vijiti. Kwani unampiga huyu? Huyu ni binadamu. Mimi na mimi mjomba niko hai bado sijafa, lakini ratiba ambazo unazileta mimi siwezi kukubaliana nazo. Ukirudia tena kumpiga huyu, bro haki ya Mungu, mimi nakuua wewe. Nakuua wewe. Wewe chukulie poa. Nishakwambia kabisa jifanye unafanya hivi kama paka Muhimbili, na nishakwambia nitakuja nitakupiga, nitakuua, nitakupiga mdogo mdogo, nitakuua. Huyu kazaliwa.
Basi sawa.
Huyu wewe useme samani bana wewe.
Nimekuelewa baba.
Unasemaje? Afu unamwonaje huyu? Mimi ndo nishamaliza hapo.
Sawa baba, nimekusikia.
Unasemaje? Unasemaje?
Nimekusikia mjomba.
Wewe mpumbavu nini wewe? Omba samahani wewe. Wewe unaambia mimi sawa mimi? Mimi sawa? Afu si kabila gani huyu? Huyu mwanangu, wewe unaangalia makabila ya kuolewa.
Basi nisamee baba, usifike huko. Nisamee, nimekosa. Simpigi tena baba.
Wewe sema hivyo. Afu mpige tena uone huyu. Nitakupiga shoti ya umeme. Na si ilikuwaje mpaka umemkubalia huyu?
Mimi naomba ahidi kitu kama hatonipiga tena.
Nakwambiaje mjomba? Haidi kitu. Mjomba haidi kitu. Wewe haidi.
Sawa, sitampiga tena.
Ndio kwa haidi. Sikiliza, niachie mimi. Ukimpiga huyu tena na kuchukua wewe na kufungia pale nyumbani kwangu wiki mzima utoki ndani.
Unanifungia kwako?
Utajua mwenyewe. Pumbavu wa akili wewe. Utatoka na mimba.
Mama sasa hivi?
Salama tu vipi?
Sawa, mnaendeleaje hapo?
Tunamshukuru Mungu za huko unakotoka.
Huko tunatoka salama mama. Mama, nimekuja kuulizia hili swala dada yangu, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Kuhusu kupigwa.
Mimi kajua unaniambia na mambo ya msingi, kumbe unauliza kuhusu dadako. Sasa kuhusu dadako kwani tatizo ni nini? Kupigwa si kawaida tu. Eh?
Mama, sio kwa upigwaji wanaopigwa dada yangu. Kupigwa ni kawaida, hata mwenyewe napigwa sawa. Lakini mama, sio kwa upigaji yule anaopigwa dada yangu. Ameumuka kila sehemu, amevimba kila sehemu, amekuwa mwekundu kama nyanya. Mama, alafu nasema amepigwa kawaida kweli mama?
Kupigwa mwanamke ukiolewa lazima upigwe. Umenielewa? Yaani kupigwa ni jambo la kawaida. Vyombo ndani ya nyumba ukiviweka vinagombana. Havijaguswa vyenyewe tu vinagombana. Sembuse kwenye ndoa. Na ukiona mwanamke anapigwa basi kamfanyia kosa mume wake na ndio maana anampiga.
Kwa hiyo mama, nataka niambie swala la dadangu kupigwa unaichukulia kawaida kama hivi? Mimi nilijua mama unachukua mpaka sasa hivi kuna sehemu umefikia.
Kawaida.
Kumbe unachukua umetulia kabisa mamangu.
Yaani kupigwa ni jambo tu la kawaida. Mimi mbona marehemu baba yenu alikuwa ananipiga? Tena nilikuwa napigwa kipigo kweli kweli. Upo. Tena kipigo cha mbwa mwizi. Nilivyokuwa napigwa mimi na marehemu babako. Sembuse anapapaswa tu huyo. Kwani kumbuka wewe unaweza kupigwa tu kibao kimoja ukaumuka.
Mama, unataka uniambie unathamini kazi ya ukungu kuliko maisha mwanao?
Yaani lazima nisamini kazi yangu ya ukungu. Kwa sababu ndo inaniweka hapa mjini. Pia hata we pia ilikuwa inakuweka hapa mjini. Eh? Yaani unataka dadako yeye aachike aje kae nyumbani hapa mimi nikose kazi eh? Ili waseme mtoto wa kungu mwenyewe kaachika. Watu washinde kuleta watu zao kuwafunda mimi. Inahusu. Tena ushike adabu yako. Umesikia wewe?
Mama, sisi ni watoto wako na yule ni dada yangu.
Hey.
Siwezi kukubali kuona dada yangu anateseka. Sio kweli mama. Au wewe sio mama yetu?
Unataka kufanya wewe shika adabu yako. Tena uishie hapo tena ukome mwanzo na mwisho. Kama unaona mimi sio mamako, hapo unakufuata nini? Eh? Nenda katafute mamako mwingine huko. Mimi sio mamako, katafute mama yako mwingine. Pumbavu wewe.
Mama, sikiza nikwambie. Niko kwa upande wa dada yangu. Siwezi kuona dada yangu anateseka, anapigwa vile, alafu nakuja kwako kumbe nao upande wa shemeji yangu. Sio kweli. Wewe sio mama yetu.
Mimi sio mamako eh?
Sio mama yetu.
Aya, nenda kampe talaka dadako. Wewe si ndio umemoa? Nenda kampe talaka dadako aachike. Pumbavu wewe.
Nitalifanyia kazi mwenyewe na mjomba.
Kwenda zako huko. Una adabu kabisa wewe.
Wewe sio mama yetu wewe.
Mimi sio mamako eh? Na usirudi hapa, mbwa wewe. Yaani mimi nimekuzaa nasema si mamako eh? Hivi huyu mtoto yukoje? Au anavuta bangi sasa hivi? Mbona akili yake haifanyi kazi kabisa huyu? Eh? Tamkomesha huyu. Yaani dadake ameolewa, anataka aachike. Akampe talaka kama yeye kamuoa, akampe talaka aachike. Ila hapa kwangu haji hapa. Akae huko apigwe afanyaje huko huko. Pumbavu kabisa. Yaani ananikolomea mimi mtoto huyu.
Odi jirani. Jirani. Asante. Sasa hivi jirani.
Sema
Unajisikiaje?
bado sipo vizuri jirani yangu.
Shemeji yupo huko ndani?
Hapana, shemeji yako ametoka muda si mrefu.
Sawa, mimi nimekuja kujulia hali, lakini pia nina ushauri. Shoga yangu, kama ujasiri umeuzidisha, uvumilivu umeuzidisha mno. Na mimi ninachopenda kukusihi, Kama wewe ni mwanamke, badilisha mawazo. Acha kuvumilia mateso. Kila siku unapigwa, kila siku kipigo. Mimi nimekuja hapa kukuona na kukushauri. Badilisha mwelekeo. Wewe kila siku upigwe tu. Mwisho wa siku tutakuja kuzoa maiti humu ndani. Haiwezekani kila siku unavumilia kipigo tu, unapigwa mpaka unalazwa.
Shoga yangu, mimi nitafanya nini? Ndio maisha ya ndoa, sina budi kukubaliana nayo.
Sawa, ndoa zinakuwa hivi, lakini mwisho utakufa. Unapigwa hivyo mpaka unaenda kulazwa. Unavumilia, unavumilia ndoa. Kwani ndoa ndio hii hii? Wanaume wapo wengi. Badilisha mwelekeo. Mimi ndo nakushauri. Sasa sijajua wewe umenielewaje, lakini sina nia mbaya.
Jirani, nasikitika kukwambia ni kipigo kwangu kimezidi. Yaani kimepelekea hadi sasa hivi ujauzito wa 7. Yaani naishia tu kutoka, mume wangu ananipiga ananipiga. Yaani sometimes natamani hadi mtoto, lakini wapi, mimba ndio hizo zinaharibika. Yaani sina jinsi.
Ndio hivyo, utakufa, utazeeka, huna mtoto, kisa unavumilia kipigo. Wanaume wapo wengi, tafuta ustaarabu. Japokuwa mimi sijaolewa, nipo tu ghetto, naishi na maisha yangu. Sitaki kuolewa. Ni bora tu niendelee kudanga kuliko kuolewa afu nipigwe nipigwe kila siku. Mimi siwezi. Mimi kama mimi siwezi.
Sawa jirani yangu, mi pia napenda nikushukuru kwa ukarimu wako na ukaribu wako, kujua thamani yangu, kuja kuniona. Nakushukuru kwa hilo jirani yangu.
Hakuna shida, tuko pamoja.
Sawa. Ndani hapo sijui kuna vichai vichai kidogo, unaweza hata ukananilia ukamimina hapo, maana si unaona tena.
Yaani hapa nilipokuja nimeshiba, yaani nimekula chakula ndo nikaja kwako.
Sawa ndugu yangu, mimi nipo.
Hakuna shida.
Vipi lakini nyumbani vipi?
Zingatia maneno yangu lakini. Safi tu.
Unjui?
Lakini mbona unapenda kunifanyia visa kila siku mpenzi wangu eh?
Nimeshakwambia nyumbani kuna matatizo, acha niende.
Matatizo ya kila siku, ukija kwangu tu nyumbani kuna matatizo. Umekaa kwa mke wako wiki mbili, siku moja tu kwangu na matatizo.
Nimeshakwambia kabisa na unajua kwamba mimi nyumbani nina familia. Sasa muda wote nimeshinda na wewe huko.
Sasa hiyo familia na mimi si familia yako vile vile.
Niache niende nyumbani.
Au mimi sio familia yako?
Alafu siku hizi mbona umekuwa unaongea sana? Yaani unanipanda kichwani, haijalishi niko wapi. Unaona kabisa uko nje hapo barabarani unanifokea, unaongea, kwa hiyo umeshakuwa fundi wa kuongea sasa.
Sasa unashindaje kukaa na mimi siku nzima ama siku mbili nzima ukakaa na mimi dakika moja tu na matatizo, na matatizo. Ukija kwangu ya matatizo ndo kila siku hayaishi.
Mimi nataka ufahamu kitu kimoja, yule ni mke wangu. Wewe nakujali kwa wakati wako na ile nyumba yangu mimi inanitegemea mimi kama unavyonitegemea wewe. Hivi una akili sawa sawa wewe?
Lakini mpenzi wangu, kwani unataka nini kwangu? Mimi mpenzi wako ni yani ni mzuri, nina shepu nzuri tu. Unataka nikupe nini? Natongozwa na watu kibao kwa baba. Lakini nakuvumilia wewe. Hiyo siku moja nayokuja basi nilizishe, unaondoka.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba unatongozwa na una wanaume kibao huko nje. Alafu eti wewe una hisia na mimi. Nenda kwa wanaokutongoza.
Sijamaanisha hivyo, nimekwambia wananitongoza, ninajua mpaka vitu bure kule nyanya, karoti, hoho. Lakini nakuvumilia wewe mpenzi wangu, nakupenda wewe. Na umeniahidi utanioa au hujaniahidi? Sasa ukianza kunibadilikia utanioa lini?
Yaani maneno yako yanatosheleza kabisa kwamba wewe hunipendi mimi bali wewe unapenda pesa zangu mimi. Iko. Weupe weupe, una weupe gani wewe, weupe wa mafuta huo?
Unaninunulia wewe?
Nakununulia mimi. Sasa nakwambiaje, katafute mwanaume mwingine.
Sikiliza baby. Mimi naomba tuingie tu ndani dakika moja tu. Baada hapo mimi nakuruhusu kiroho safi.
Huo muda sina. Nimeshakwambia huo muda sina. Naenda kuangalia familia yangu.
Baby. Sasa ndio unaondoka. Baby. Shiti. Nakupenda hivyo hivyo. Yaani wewe nenda usiende nakupenda. Yaani mwanaume aliziki jamani, mbona mzuri. Mke wenyewe haeleweki, kichwa limekaa kama boga. I love you. Ushakuwa wa hivyo.
Jirani.
Shoga yangu, haya ndo maamuzi niliyoamua kuchukua.
Ni kweli kabisa. Mimi maamuzi yako sijayapinga na wala siyapingi. Kama ana umeamua kufanya hivyo, wewe nenda tu huko, kaenjoy na wewe. Huwezi kupigwa kila siku. Mimi mwenyewe siwezi. Kwa hiyo nimekusupport kwa kweli. Kwa hiyo ndio hivyo kweli bwana.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Tunashukuru Mungu.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Nilikuja kumuulizia nani mke wangu, sijui yupo.
Hapa hajaja. Kuna nini tena?
Hamna kitu, maana nilimwacha pale nyumbani mara moja na kama unavyojua hali yake sio nzuri. Sasa nimerudi sasa hivi sijamkuta, sasa nikaona labda atakuwa kafika huku kwa mara moja.
Ni hilo tu?
Hilo tu.
Kabisa? Kwa mjomba wake pale umepita?
Hapana, kwa mjomba sijafika.
Basi nahisi atakuwa kwa mjomba wake. Maanake huku kama hajaja anaweza kawa akapitia pale kwa mjomba wake.
Basi sawa mama, nashukuru.
Hamna tatizo lolote.
Hamna. Ni hilo tu, tunajua mgonjwa bado hajakaa sawa, kwa hiyo nilipokuwa sijamkuta pale nikapata hofu, nikahisi labda yuko huko.
Sasa mkwe, hebu jaribu basi kumpunguzia japo hata kidogo kipigo jamani. Eh? Maanake sasa too much. Yaani japo na kutetea na msii yule binti, lakini roho inauma. Kipigo kimepitiliza baba. Eh?
Sawa mama, mbona hiyo tulishaliongea tukaimaliza matatizo sasa hivi.
Kuwa basi na roho ya huruma japo
Kidogo tu.
Sawa mama.
Maana nilivyokuona roho yangu imenifanya pa. Nikasema tayari tena huko tayari.
Hamna kitu.
Basi haya.
Haya, acha nikutakie mchana mwema.
Haya na wewe pia.
Haya.
Salimie. Huyu baba naye jamani amezidi kipigo jamani. Baba anapiga jamani. Sina hata hamnayo kijana. Hata roho ya huruma hana.
Wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. Nilipopata safari ya kutoka Songea kuja Dar es Salaam, nilipigwa kofi moja pale Ubungo. Ba.
Odi.
Ah! Haya, Bankwe.
Naam.
Wewe mzima?
Mzima.
Hebu amkie mpumbavu wewe.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Wewe sababu unashangaa shangaa kama vile mtu ambaye amepoteza nani tochi.
Unajua baba mkwe, mimi nimekuja hapa kwa swala hili moja tu.
Mmoja.
Nimetoka katika mizunguko yangu huko, nafika nyumbani mke wangu simkuti. Sasa nataka kujua yuko hapa.
Bwana wewe umkuti vipi au ndio tayari ushampiga yule nani, ushampiga babanzi wewe. Unajua wewe kiukweli yule mwanangu unampiga sana. Yule mwanangu unamtia makumi kila siku na alivyo yule mweupe, kila siku yule nundu hapa mara hapa. Alafu wewe bwana unajikuta Undertaker, unajikuta John Cena, unajikuta Mr. Blue, eti Mr. Blue. Nani wewe afu nisikilize. Unajua wewe vitu ambavyo unanifanyia mimi sielewi. Mimi nataka mwanangu.
Sasa mjomba, hayo masuala ya Undertaker kijonzi yanatoka wapi na wakati mmeshatupatanisha, tumemaliza mke wangu natoka nyumbani simkuti na kuuliza yuko wapi?
Narudia tena, namtaka mwanangu. Leo siku ya nne mwanangu sijamuona. Wote sababu mwanangu kapotea wewe.
Kama yupo nipe niondoke naye bwana.
Nichukue mimi basi nipeleke. Mimi sio umenioa, mimi niko peke yangu, alichukua mimi nipeleke. Bro, nitakupakua.
Basi baba.
Namtaka mwanangu. Mwanangu mimi namtaka mwanangu bwana. Wewe mimi usinilete, nitakupakua. Mwangalie kichwa ka ubongo. Mtu gani una ubongo wewe? Mwanangu umemchukua unampiga. Mwanangu mweupe vile, manundu manundu, akasema labda kuma kachukua nyanya kaka usoni. Kumbe wewe ngumi zako. Mwanaume umevaa t-shirt jeupe utafikiri kuguru bwana. Ueleweki. Mwanaume unavuta sigara, unavuta sigara, moshi unaingia kwenye ubongo, ubongo unajiviliga kwenye damu. Unaganda ganda tu. Sasa nakwambiaje kama mwanangu kafa, wewe na Israeli yote na wapeleka polisi. Mpumbavu wa akili wewe. Kiuno kali nglaneti. Wewe mpumbavu mwanangu, namtaka mwanangu. Sura kata za nipigie.
Sasa hizi damu.
Safi za kwako.
Safi, kwema kabisa.
Shtua.
Ah, samani. Hivi hujamuona mke wangu?
Mkeo.
Eh.
Mkeo. Ya, nimemwona tena muda si mrefu.
Eh?
Ya. Tena nimemwona hapo, nimepishana naye njiani kabeba begi jeusi.
Kabeba begi jeusi?
Ndio.
Aziza! Aziza!
Unajua dada, kuna vitu vingine nyinyi mnakuwa mnakosea. Dada, nishakwambia mtoto kashapotea tayari, mtoto kashapotea. Mimi namtaka mwanangu kwa sababu mpaka sasa hivi mwanangu kapotea, hajulikani kaenda wapi. Ndugu wote tunawapigia wanasema hawajamuona mtoto. Eh?
Ndio.
Wewe unalichukuliaje hilo swala? Mimi namtaka mwanangu dada, wewe umemlea yule mtoto umemlea vibaya. Mpaka sasa haonekani mtoto, mimi namtaka mwanangu.
Sasa mjomba, tufanyeje tutatue hili tatizo?
Nifanye vipi nyumba ya Profesa J hiyo nikusaidiaje? Wewe mpumbavu nini? Mimi namtaka mwanangu. Cha gani hayo?
Una hakika apotea lakini eh?
Yuko wapi? Yuko wapi mtoto?
Mimi na imani atarudi tu bwana.
Huo ni ujinga huo.
Mama.
Vipi? Wewe wapi?
Ajali. Ajali.
Yeye kufanyaje?
Aziza.
Kafanyaje?
Pata ajali.
Eh? Wewe mama, tulia bwana. Tulia, tulia. Tulia, tulia.